Mambo vipi, inakuwaje? Karibu tena kwenye Wake Up na Mando. Naitwa Mando Pablo Escobar, nyuma kama na mwanangu anaitwa Samir. Leo ni siku ya Jumatatu nzuri kabisa. Aha, tuko kwa ajili ya kuzungumza taarifa zetu za kiburudani kama kawaida, au sio? Juma ameweza kufunga ndoa na bidada kutoka Nigeria, kutoka Lagos, Priscilla ambaye ni mwigizaji kwa Nigeria. Tunajua Juma ameshaipita varangati nyingi sana kwenye mambo ya mahusiano na nini, lakini finally mshikaji ameweza kufunga ndoa. Watu wengi wana wasiwasi sana kwa sababu mastaa hawakosi dramas, unajua na attention na nini, so watu wana wasiwasi, huenda washikaji kuna jambo wanaliandaa, kwa sababu hawachelewi kusema labda walikuwa na shoot wimbo, movie and stuff. Ehe, so lakini kuna mazingira, familia ya Priscilla imeshatoa kauli kwamba tayari mtoto wao ameshafunga ndoa na Juma na amebadilisha jina, amekuwa Muislamu sasa, anajiita Hadiza Mkambala. Unajua familia ya Juma ni Juma Mkambala, kwa hiyo na yeye amejiita Hadiza Mkambala. Hiyo ni jina la Kiislamu baada ya kubadilisha dini. Sisi hatutaki kuzungumzia masuala ya harusi, event za sherehe. Sisi kama kawaida tunazungumzia upande wa business wise. Unajua eh? Juma ni msanii ambaye mpaka sasa hivi still bado ana struggle sana international kwenye upande wa kimuziki. At least baada ya kufanya collab na Diamond tulimuona kidogo Juma ameanza kuonja mafanikio ya muziki kimataifa. Kafanya shows Dubai, Blue Club Dubai, club kubwa sana ambayo wanaendaga kufanya for show akina Travis Scott, Kanye West, Burna Boy, Davido, unajua eh? So kupitia Diamond Juma ameweza kupanda stage ya Blue Club Dubai. Amefanya show China na baadhi ya mataifa. Tumemwona na link up na kampuni kubwa sana ya Hennessy na CEO wa Hennessy Paris ameenda mara nyingi sana. Maana yake ni kwamba kwa hii miaka 2 baada ya kutoa wimbo Enjoy, at least tumemwona Juma ameonja mafanikio ya kimuziki kimataifa. Sasa kuwa na mahusiano na Priscilla. Priscilla ni star Lagos. Na hata ukiangalia baada ya ndoa, even baada ya kuingia kwenye mahusiano na Juma, walikuwa na trend sana Nigeria. Even nyimbo yake ya Ololufemi imetrend sana kwa sababu Ololufemi ni ki Igbo. Si ndio? Ki Igbo maana yake ni my love. Kwa ki Nigeria, yani kwa lugha ya Kinigeria. That's why alitumia jina la Ololufemi kwa maana kwamba kuteka soko la Nigeria. Ololufemi ni my love, si ndio? Alitumia Kiigbo ambapo ni lugha miongoni mwa lugha kubwa sana Nigeria na Lagos. So, yani soko la Nigeria kimuziki tunalihitaji sana sisi kama Tanzania. Ni kama mataifa mengine kama Burundi, Rwanda, Kenya yanahitaji sana soko la Tanzania kimuziki. Even wakitoa nyimbo hata wasanii wao lazima waje wafanyie tour Tanzania kwa sababu wanajua East Africa kituo cha biashara ya kimuziki ni Tanzania. Muziki wetu ni mkubwa sana, si ndio? Kwa umeenda mbali muziki wetu. Ukitaka kutoboa kimuziki Afrika Mashariki, hakikisha wimbo wako unafanya vizuri Tanzania. Ndio ilivyo. So kwa Afrika, soko la muziki Afrika liko Nigeria, duniani liko Marekani, soko la kimuziki, si ndio? So tutafanya nini ili tuweze kulikamata soko la Nigeria? Ndio kitu pekee ambacho kimebaki. Wasanii wa Nigeria wakubwa sana. Unapomzungumzia mtu kama Burna Boy, ushanielewa? Sasa hivi yuko na mahusiano na mwanamke kutoka Marekani na akamchukua Marekani akamleta Nigeria, anaishi naye pale. Ushanielewa? Mtu kama WIZKID, mtu kama Burna Boy, Rema, Asake yuko na Indian Love kwenye mahusiano sasa hivi, mwanamke star kutoka Marekani. So ukiangalia kwao sasa hivi sio jambo geni kusikia star wa Nigeria kaingia kwenye mahusiano na msanii mkubwa wa Marekani, sio vitu vigeni. Ishakuwa normal kwa sababu wasanii wao ni wakubwa kuliko hata baadhi ya wasanii wa Marekani, si ndio? Sasa tutafanyaje tuweze kufika level hiyo? Lazima tuweze kushirikiana na wasanii wa Nigeria. Yaani hiyo haina ubishi. Kama tunataka kweli tutoboe kimuziki. Hii fursa mimi naiita ni fursa. Juma kuweza kuwa kwenye mahusiano na kumuoa star kutoka Nigeria, hii ni fursa ambayo Juma anaitakiwa kuitumia kibiashara, biashara yake ya kimuziki. Tumeona Juma ni mtu ambaye wamemkubali sana baada ya kuwa na mahusiano na Priscilla star kutoka Nigeria. Wa Nigeria wamemkubali sana, na hata kwenye baadhi ya podcast ukiangalia ma influencers wa mitandaoni TikTok wapi, wamejaribu kuzungumzia sana hii ndoa ya Priscilla pamoja na Juma JUX wa Nigeria wao. Kwa maana yake ni kwamba Juma ameanza kukamata soko la Nigeria. Kilichobaki ni kufanya nyimbo ambazo zitakuwa na quality ya kuweza kuingia kwenye ushindani wa nyimbo za Kinigeria. Wimbo kama Ololufemi ni wimbo ambao umetrend sana Nigeria. Wameufanyia challenge sana, na hii yote haikuwepo before. Ila baada ya kumfahamu Juma ameingia kwenye mahusiano na bidada kutoka Nigeria, wa Nigeria wakambless.
Ushanielewa? Nyimbo zake zikaanza kusikilizwa kwa sababu kwanza walitaka kumfahamu huyu ni nani, wakagundua ni msanii. Msanii anafanya muziki gani, wakaufahamu, wakaanza kufuatilia nyimbo zake. Na hata ukiangalia in terms of numbers, Juma amekuwa na numbers nyingi sana, kawafunika mastaa wengi ambao walikuwa ni wakubwa kimuziki Tanzania. Yeye amekuwa na namba nyingi ghafla. Kwa mfano wimbo kama wa Enjoy ni wimbo ambao umefikisha viewers milioni 100 YouTube kwa mwaka mmoja. Ndio wimbo ambao umefikisha viewers wengi zaidi kwa haraka ndani ya mwaka mmoja. Wasanii wengi milioni 100 wanafikisha baada ya miaka miwili, miaka mitatu. Mshikaji kafikisha ndani ya mwaka mmoja. Maana yake ni kwamba amepata viewers wengi kwa muda mchache. So anaitumiaje kibiashara kwa Nigeria? Maana yake ni kwamba atafute namna, kama anatoa muziki afanye collab na wasanii wa Nigeria, basi afanye muziki wenye ambao utakuwa na sound ya tofauti iweze kuwakamata wa Nigeria kama alivyofanya kwenye Ololufemi na Enjoy. Moja, mbili, aweze kufanya collab na wasanii kutoka Nigeria. Priscilla ni msanii ambaye anaheshimika sana. Umeona kwenye peji yake mastaa wengi wa Nigeria wana comment, kina Davido, kina Yemi Alade, kina Tiwa Savage na mastaa wengi sana, kina Ayra Starr. Yaani ni watu ambao wana uwezo wa kucomment kwenye page ya Priscilla bila shida, kwa sababu ni mtu ambaye anafahamika na ni star, anaheshimika Nigeria. Sasa utaitumiaje ile fursa kuweza kupenyeza muziki wako Nigeria? Maana yake ni kwamba unatakiwa kutafuta connection, kufanya collab na wasanii wenye power Nigeria kupitia Priscilla yeye, kwa sababu ana washikaji. So wewe iwaze kibiashara, isiende tu kwenye mahusiano, waza kibiashara. Biashara, muziki wako unawezaje kupenya Nigeria? Maana yake ni kwamba lazima utafute kufanya collab na mastaa wa Nigeria ambao wana power, ambao wana ukaribu na Priscilla, even hata hakuna ukaribu, kwa sababu hii ni biashara na tayari soko lako kimuziki Nigeria wameanza kukuzingatia. Kama wameanza kukuzingatia, hiyo fursa unaitumiaje? Ushanielewa? Unaitumiaje hiyo fursa? Maana yake ni kwamba lazima ujaribu kufanya muziki wenye ushindani, moja, wa Nigeria; mbili, muziki wenye sound ya tofauti, na uboreshe kwenye upande wa quality ya kimuziki. Quality ya kimuziki tunazungumzia mambo ya beats, tunazungumzia pia uandishi wako kama Juma. Lazima ulenge soko la kimataifa. Hiyo ni fursa ambayo sio rahisi kuipata, na sisi tunalihitaji soko la Nigeria zaidi. Yaani soko la Nigeria tunalihitaji, yaani hiyo haina kipingamizi. Sasa tunalipataje? Tumepata fursa kupitia Priscilla. Sasa tunalitumiaje? Hiyo ni duty kwako Juma. Lazima tutafute namna tupenyeze muziki wetu Nigeria. Muziki wetu ukipenya Nigeria, maana yake ni kwamba hata duniani ni rahisi sana kufika, kwa sababu dunia nzima wanafuatilia sana Afrobeat, kwa sababu ni muziki ambao ume take over duniani kote. Afrobeat na amapiano ndio muziki ambao unafanya vizuri duniani. Inawezekana usiwe namba moja, lakini kwa Afrika ndio muziki pekee unaofanya vizuri. Sound inayofanya vizuri duniani ni amapiano pamoja na Afrobeats. Na hata ukiangalia juzi, Tems kachukua tuzo ya Grammy kupitia Love Me Jeje, wimbo wake ambao ni Afrobeat. Umeshanielewa? Amechukua tuzo ya Grammy. Chris Brown kupitia nyimbo zake aliziweka kwenye kipengele cha Afrobeat. Sensation ile ya Chris Brown pamoja na baadhi ya nyimbo aliziweka kwenye kipengele cha Afrobeat. Maana yake ni kwamba analitaka soko la Afrobeat. Sisi tunafanyaje? Lazima tujaribu kuliteka soko la Nigeria. Tunaliteka vipi? Kwanza kupitia fursa ambayo tumeipata kwa Priscilla. Hiyo ni lazima, mzee wangu Juma, lazima tuweze kupenyeza muziki wetu. Kama tumepenya hivi kupitia Priscilla, muziki wetu tunapenya vipi? Hiyo ni assignment ambayo tunayo kama muziki wa Bongo Flava, kwa sababu tunataka muziki uende mbali zaidi, uweze kuteka. Bongo Flava lazima ifike mbali. Inafikaje? Lazima tutafute sehemu ya kuanzia. Ukiangalia nyimbo zote ambazo zimefanya vizuri, labda wimbo kama Tetema. Tetema haikuwa amapiano, lakini ukiangalia nyimbo nyingi ambazo zimefanya vizuri, nyimbo za Diamond, si ndio? Labda na Single Again ya Harmonize, zote ziko kwenye mithili ya mapiano. Ndio nyimbo ambazo zimefanya vizuri. Shu pamoja na Komasava, sound ni ya mapiano. Single Again sound ni ya mapiano. Manake ni sound ambayo inauza duniani. Sasa tuje kwenye Afrobeat, ndio sound kubwa barani Afrika ambayo inauza duniani. Tutawezaje kuikamata? Lazima tufanye muziki aidha na wasanii wa Nigeria au tufanye muziki wenye mahadhi ya Afrobeat ili tuweze kupenyeza muziki wetu Nigeria. At least msanii akitoa wimbo hata Nigeria wazingatie. Wimbo mmoja tu wa Jaiva, Kautaka, ni wimbo ambao ulipenya bila kuwa na connection yote. Sound yake ilipendwa sana Nigeria. Sasa tunawezaje kupenyeza nyimbo nyingi kama Kautaka? Mshikaji alienda Nigeria akafanya tour sana na even akafanya makolabo remix ya Kautaka.
Na baadhi ya mastaa kina Populi na mastaa wengine. Sasa tutawezaje kupenyeza nyimbo ziwe nyingi Nigeria kupitia fursa kama hizi? Kwa sababu soko la Nigeria tunalitaka. Na Nigeria wanajua kabisa hawa mataifa mengine barani Afrika wanalitaka soko letu. So tunafanyaje? Ndio hivyo wanatukazia kwa sababu wanajua sisi tunahitajio la soko la Nigeria. Imagine umepata collab na mtu kama Burna Boy, Rema, WIZKID, Tems, Ayra Starr. Tayari maana yake ni kwamba tuna uwezo wa kupenyeza muziki wetu mbali zaidi. Hiyo ni yangu kuhusiana na Juma. Tusizungumzie tu kama ndoa, harusi. Sasa wamesema kuna party nyingine kama tano zinaenda kufanyika Nigeria. Hiyo familia ya Priscilla wamesema hivi, party nyingine tano. Party ni tano. Kwa hiyo wamefanya moja Tanzania, bado zingine nne ambazo zinatarajiwa kufanyika Nigeria. Sasa hiyo party sasa ndio tunaenda kuitumia kama kusema. Nilipenda sana Juma alivyoenda mara ya kwanza. Alikuwa anawasikilizishia nyimbo zetu za Tanzania, nyimbo yake ya Enjoy pamoja na Lolo Femi na baadhi ya nyimbo zingine, na walizipenda sana. Walipenda sound ya Bongo Flava. So katika hizo party ambazo wanaenda kuzifanya kule, lazima tutafute mkakati wa kupenyeza nyimbo zetu Nigeria. Hiyo ni yangu tu kuhusiana na Juma JUX.